Oya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni King Kaka, Sauti Sol na Khaligraph Jones. This year King Kaka ana plan ku drop an album inaitwa The Year of the Pen. Na iwait mbaya. So apparently King Kaka ana plan listening party on March 27th na tickets za VVIP analipisha 40K per ticket. Apparently King Kaka anasema that kuna wase wamebuy matiko sijui nne, mmoja amebuy nne, mwingine amebuy tatu, na anasema that hiyo listening party iko almost sold out. Hebu tucheki hii video ya King Kaka.
40,000 Kenya shillings. What would it take an artist to charge 40K? Why don't we charge 40,000 Kenya shillings for a gig? Na nikajiuliza hiyo swali the other day. Is it because we started music and we decided kucharge mse 40K is too expensive? Ama tunadharau Wakenya wana 40K? I've been asking myself that question. And so the other day, when we were deciding the prices for the different categories for my album launch, which is on March 27th, and I told my team, si tulipisha wase 40K for VVIP. And before even we finished the poster, I called a few friends of mine. I was like, yo, niaje, na do gig 27th March ya Coliseum ya the Year of the Pen. And I want to charge guys 40K. Would you? Msa kwanza told me, yo, 4 tickets nieke. The next person told me 2. The next person, before you know it, guys, this is such a big news for me. The VVIP is almost sold out and it's 40K a ticket with no poster.
Ya umesikia King Kaka anasema that ako almost kusell out hizo tickets za 40K. Vile Bien wa Sauti Sol alisikia that King Kaka ako almost kusell out VVIP, alireply na laughing emoji. Hata mimi place niko naona kama King Kaka anatupima. Lakini sijui, maybe anajuana na matycoon. Imagine 40K for a listening party. Unajua kama ni show naelewa. But anyway, pia Bien alishangaa cause unajua pia Sauti Sol na King Kaka wanakuanga na kabeef hivi ya from back then. Back then kuna time King Kaka alisemanga that Sauti Sol hawasaidii the industry, hawakuanga na recording label, as in hawakuanga wanasign wasanii. But response ya Sauti Sol kwa Mpasho walisemanga that hawajui King Kaka ni nani. But anyway, hiyo ni kitambo, like 8 years ago. Yeah. Yeah, anyway, kuna hii story ingine nataka kumalizia nayo. OG amedrop remix ya Uspime, Uspime 2.0. Kama umeisikiza ni mbaya manze. Iko na virusi mbaya. Hii ni mwaka ya virusi mbaya by the. Then kuna Stone Jiwe, kuna Chidi Benz, kuna Cannibal, kuna Bell 9, kuna JMO, wengine hata siwajui, na kuna Stamina wa TZ. Kuna hii line ya OG imenibamba. Anasema that tulikubali sanaa haipei. Juu saa hii Naipei anapata mentions kushinda Sanaipei. Mbaya. Sijui kama umeiget, anamaanisha Marion Naipei, Pe na Sanaipei Tande. Ya pia verse ya virusi mbaya ni noma. Ya make sure umesikiza Uspime 2.0, ni noma, ni noma. Iko na ma heavyweights. Nikimalizia, majuzi nilicheki DJ Pinye akimix ngoma ya OG. Yes bana. Ni aje watu wangu Arsenali. Season ya tumsiwali. Yeah, after gatekeeping OG for years, saa hii mainstream media haina power. Anyways manze, table sultan manze. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.